Taarifa rasmi kabisa ambazo zimetolewa na klabu ya Young African ni kuhusiana na wao kumalizana na mfanyakazi wao Juma Khatib Nugaz maarufu kama Anton Nugaz, ambaye alikuwa ni mtu wa masuala ya kuhamasisha kwenye klabu hiyo ya Yanga na vitu kama hivyo. Sasa wao wametoa taarifa hii kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram na tayari wamesema kwamba wamemalizana naye kimkataba. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Techno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na timu ya Young Africans ni kuhusiana na mfanyakazi wao ambaye walikuwa wakifanya naye kazi na tayari wamesema wamemalizana naye kimkataba. Hii ni baada ya kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao ni rasmi kabisa na kuandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 ya mwezi wa 9 2021. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo imetoka kwenye ukurasa wa Instagram wa timu ya Young Africans juu ya kumalizana na huyo mfanyakazi wao. Amehudumu kwa miaka miwili na tunafahamu mzee wa kutuma salamu ametengeneza slogans tofauti tofauti, lakini pia katika kipindi cha mwanzo, pengine mwanzo alikuwa hawajamkubali mashabiki na nini, lakini kadri alivyoendelea kuhakikisha anaipambania na kuhamasisha zaidi mashabiki kwenye klabu ya Yanga, akaendelea kujizolea watu ambao wanamkubali na vitu kama hivyo. Na pengine watu wanasema hii imetokea tu baada ya Manara kuajiriwa na klabu ya Yanga. Kutokea Simba kuja Yanga kwa Manara kama kumekuwa na bahati mbaya kwa Antonio Nugaz, si ndio? Kwa sababu pengine kitengo ambacho alikuwa Nugaz ndio ambacho anapewa Manara, kwa hiyo hawezi wakawa watu wawili pale. Sawa, lakini mbali na hayo ni kwamba Antonio Nugaz pia ameandika maneno mawili matatu, ikiwa kama shukurani kwa wanayanga na akiwa anawaaga kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Antonio Nugaz yeye ameandika ujumbe ambao unasomeka: kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Mazingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Yanga kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brandi ya Yanga. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mmekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asante sana. Asanteni sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah. Akaweka vimoji vya kushukuru, lakini hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hayo ndiyo maneno ya Antonio Nugaz kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi wa Young Africans kwa kipindi chote ambacho amekuwa katika klabu hiyo, na ameshukuru. Inaonyesha ni wazi kweli mkataba umemalizika, lakini pia kama mkataba umemalizika, umemalizika kwa heri tu, na ndio maana hata tunaona Antonio Nugaz ameweza kushukuru kwa vizuri kabisa. Au huyu ndio anaweza akatokea yale ya Manara kwa sababu Manara naye alianza kwa kushukuru mashabiki, lakini pia uongozi mzima, alafu baadaye sasa ndo kukaanza kucharuka. Akazidi sasa kukoleza yale mambo yake ambayo alikuwa anasema yalikuwa yakiendelea katika klabu ya Simba. Lakini mimi nadhani sitegemei kuyaona haya kwa Antonio Nugaz kwa sababu kama alikuwa na mkataba na mkataba umekwisha, basi yani hivyo, kwa sababu ni kazi. Kazi hauwezi ukastay kwenye sehemu ya mtu milele, kwa sababu Yanga ni kampuni, inaenda kuwa kampuni ama ni kampuni tayari. Wanaenda kwenye transformation, sawa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaangalia maslahi pia ya klabu yao. Hawawezi wakawa na watu wengi kwenye klabu yao ambayo hawatokuwa na faida ama hawatokuwa wanawatumia. Kwa hiyo kuwepo kwa Antonio Nugaz, Manara itakuwa kama wanatumia rasilimali vibaya. Wewe kama mshabiki wa Young Africans umelipokeaje hili la Antonio Nugaz kuweza kuondoka ama kumalizana na timu ya Yanga? Lakini pia vipi mawazo yako? Unadhani Simba wanaweza wakamchukua Antonio Nugaz kama kulipiza ama sehemu ya malipizi baada ya aliyekuwa pia mhamasishaji wao ama msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuhamia Yanga? Sasa hapo utani ndio unaweza ukanoga zaidi kama Antonio Nugaz atachukuliwa na klabu ya Yanga na kuanza kuleta shamra shamra. Mimi naona hii itakuwa kubwa sana hii. Hebu ngoja tusubiri kwa sababu tunaelekea kwenye tarehe 19 ambayo itakuwa ni siku ya Simba, I mean ni Simba Day ambayo washaitangaza tayari. Kwa hiyo nadhani huenda lolote likatokea, au labda usajili wa jioni jioni kabisa, ni jioni jioni, watu wasitegemee Antonio Nugaz anatua wapi, Antonio Nugaz anatua wapi. Ghafla wanashangaa Antonio Nugaz huyo hapo anatua Simba. Alafu ndio hapo watu kila mmoja ataanza kujiuliza. Bwana, wewe unaonaje kuhusiana na utani wa jadi sasa hivi jinsi ambavyo umekolea? Kwa sababu mimi nikiangalia mpira wa ushindani ambao unahitajika sio tu ndani ya uwanja, sasa hivi imekuwa mpaka nje ya uwanja. Mashabiki tunaona viongozi mbalimbali wanakuwa wanahama. Haikuanza tu kwa Manara kutoka Simba kuhamia Yanga, bali ilianza kwa Senzo na viongozi wengine nadhani wa chini chini kuhamia klabu ya Yanga, na wapo nadhani ambao tayari walishawahi kufanya hivyo kuhamia klabu ya Simba, au haijawahi kutokea? Mimi sijafuatilia fuatilia sana. Unaweza ukaniambia hapo kama ilishawahi kutokea, kuna viongozi labda ama watu. Mimi nishaona wachezaji tu ndio ambao wanatoka Yanga wanaenda Simba, wachezaji wanatoka Simba wanaenda Yanga, lakini hii ya Manara aliyoifanya safari hii, aliyoifanya pia Senzo, kama imekuwa ya kitofauti hivi. Sawa, acha tuone nini ambacho kitaenda kutokea, na ama Antonio Nugaz ndio anaachana kabisa na masuala ya haya ya club za Simba na Yanga ama club yoyote kutokea nchini Tanzania. Pengine labda akarudi sasa kuendelea na masuala ya tasnia ya habari, kwa sababu tunafahamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiita Antonio Nugaz, alikuwa mtembezi. Kwa hiyo labda anaenda kurudi tena Clouds kuendelea na tasnia ya habari. Sawa, drop your comment hapo, lakini pia usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, kwa sababu ni rahisi sana kufanya hivyo kwa kusubscribe na kutana notification, alafu taarifa zote zinakufikia mara moja. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.